Leo tuko hapa kukumbushana, kuelimishana juu ya Uviko 19. Kwenye nyimbo tulipata hotuba yote. Huyu bwana anatuambia ndui hukuchanja nilichanja, surua hukuchanja nilichanja. Kwa nini corona uogope? Kwa hiyo kama ni chanjo wa Tanzania tumezipata nyingi toka utotoni na tulikuwa salama na tunazo mpaka leo. Kwa hiyo tunapohamasishwa kuchanja ni kwa ajili yako wewe mwenyewe. Na katika hili tumshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan aliyetoka hadharani akakubali chanjo ziingizwe nchini. Rais anatupenda. Tulikuwa tunatengwa, maana huwezi kwenda maeneo mengine nje ya nchi bila kuwa na chanjo. Uongo kweli? Katufungua Tanzania, tumechanja. Iwe hija safi, nchi yoyote safi. Piga makofi kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo pamoja na upotoshaji tulipoanza chanjo, lakini nafurahi Watanzania walisimama imara.
Leo tumekuja kushiriki katika matembezi haya ya kuhamasisha kuhusu chanjo ya Uviko 19 na pia jinsi ya kujikinga na ugonjwa huu wa Uviko 19. Kama Aga Khan, sisi tuko hapa nchini zaidi ya miaka 90 na tuna mtandao wa hospitali zaidi ya 26 hapa nchini. Tupo katika mikoa 12 na mpaka mwisho wa mwakani tutakuwa katika mikoa 14. Na kama alivyosema mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ni kwamba sisi tumekuja na mpango wa kuhakikisha tunatimiza nia na dhamira ya serikali ya ushirikiano kati ya sekta binafsi na za umma, na tumekuwa na miradi kadhaa ambayo katika miradi yetu yote tukiandika maandiko ya hiyo miradi tunakuwa tunashirikisha serikali upande wa umma ili kuhakikisha kwamba manufaa yawe upande zote, sio tu upande mmoja, pande zote. Na tukienda kwa mpango huu tunaamini kwamba Tanzania kiafya itapanda sana. Ukiona miradi yote inahusisha kuboresha mifumo ya afya, utoaji huduma na pia kusogeza huduma ya afya jirani kwa nini kwa mwananchi, na tuna integrate jamii pamoja na upande wa afya, kwamba tunaamini kwamba katika mfumo wa afya the lowest unit ni jamii, ile community. Kwa kuelimisha community na kutoa uelewa kule na kuwasogezea huduma kule chini, ndo tunaweza tukaweza tukadhibiti vizuri magonjwa hapa nchini.
Mkakati wa kitaifa wa 2021-26 wa kupambana na magonjwa yasiyoambukiza ni pamoja na mazoezi pia na pamoja na event kama hii, shughuli kama hizi za kwenye jamii. Kwa hiyo tufanye mazoezi, faida za mazoezi ni nyingi, zitatuepusha dhidi ya magonjwa ya kuambukiza, yasiyoambukiza, wote tunafahamu. Kwa wale ambao wamefanya mazoezi hapa watashangaa baada ya hapa hata uwezo wao wa kufikiri unaongezeka pia, uwezo wao wa kuona unaongezeka pia. Lakini magonjwa kama ya moyo, saratani, shinikizo la juu la damu, figo, kinga kwa ujumla kuimarika, hizo ni faida, baadhi ya faida chache tu za mazoezi. Lakini otherwise tuwashukuru sana. Nimshukuru ndugu yangu Dr. Alison Chua ambaye ni mkurugenzi wa Aga Khan Services Tanzania, lakini kuna meneja miradi ndugu yangu Teresia. Tumekuwa tukifanya kazi kwa karibu sana chini ya mkakati wao wa ushirikishwaji kati ya sekta binafsi na sekta PPP. Hilo ni jambo ambalo kwa kweli taasisi nyingine huwa hazifanyi, lakini wao kila wanachokiandika lazima washirikishe serikali, na tunaahidi kwamba tutafika mbali sana katika mashirikiano yetu.
Kwa majina mimi naitwa Teresia Mohere, ni meneja miradi wa Aga Khan Hospitali Dar es Salaam. Labda niongelee mradi huu wa leo. Haya matembezi ni sehemu tu ya mradi tunaoutekeleza ambao umedhaminiwa na European Union, lakini unatekelezwa na Aga Khan Hospitali Dar es Salaam. Kama walivyotangulia kusema wenzangu, amesema mkuu wa mkoa, amesema mkurugenzi wa tiba Aga Khan kwamba mradi umeangalia maeneo mawili makubwa, infrastructure development, lakini pia na kujengea uwezo wa utoa huduma Za afya. Lakini pia kama alivyotangulia kusema mkurugenzi wa tiba, hatuangalii tu kuboresha mifumo ya afya, lakini pia tunafika mpaka kwenye jamii, na ndio maana tumefanya hili zoezi leo za matembezi kuhakikisha kwamba tunaelimisha jamii kuhusiana na chanjo ya Uviko 19 na jinsi ya kujilinda. Maana tunapoongelea kuboresha mifumo ya afya, tunaweza tukaboresha tu majengo, tukaboresha vifaa, tukatoa mafunzo na kuongeza elimu kwa watoa huduma za afya, lakini kama jamii haina afya na jamii isipochukua hatua za kujilinda, tutakuwa tunafanya kazi bure, tutakuwa hatujasaidia sana. Kwa hiyo mimi niendelee kutoa hamasa katika jamii kwamba kama alivyotangulia kusema mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba hatima yako ya maisha yako ni ya kwako wewe mwenyewe. Sisi ni mabalozi tu. Kwa hiyo nitoe pia na shukrani zangu za dhati. Sisi kama Aga Khan tutaendelea kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Public Private Partnership, lakini pia na kwa wadhamini mbalimbali ikiwemo na European Union.